Bilioni 6, si milioni jamani, bilioni 6. Na katika watu wote hao mnaowasikia hakuna hata mmoja aliozaliwa na mwanamume. Kwa hivyo kama kuna watu au kuna mtu au kuna kiumbe cha binadamu kinachostahili kuheshimiwa ni mama. Huwa mara nyingi nikizungumza na kina mama namkumbuka mamangu mzazi. Ameshafariki muda mrefu nikiwa jela, lakini napata fahari na faraja kwamba kanilea vizuri. Leo nina fahari ya kuitwa Babduni mbele ya jamii. Sasa sote sisi tulioko hapa na tunaoitwa maraisi, pamoja na jeuri za kutuita wapumbavu, sote sisi tunastahiki kumheshimu mama. Lakini mama Tanzania kwa miaka 50 iliyopita hajaheshimiwa. Sisi, mimi na mwenzangu Mheshimiwa Lowassa, Mungu akitujalia, tutakumbuka kwamba mtu wa kwanza kuheshimiwa ni mama, na baba tutawaheshimu. La hakuna muda angesema kwa nini mama kwanza. La pili ambalo nalo linahitaji kuzingatiwa, nalo si rahisi kulifahamu, kwamba mama anapokuwa kwenye kitanda cha kuzaa, yani labor room, yuko kwenye vita ambavyo au afariki amwache mtoto au afe wote. Kwa hivyo hakuna vita vigumu kama vita vya labor room, yaani chumba cha uzazi. Waheshimiwa, narusha mzee mmoja aliokuwa anafanya kazi WHO akasema watu wanakufa kwenye vita vya dunia, watu wanakufa kwenye vita vya Iraki, watu wanakufa katika vita vyote mnavyovikumbuka. Ananambia mzee yule na anatuhutubia kwamba vita hivyo havishindi vita vya mama kwenye chumba cha uzazi. Na mama walokufa katika chumba cha uzazi ni wengi kuliko vita vyote watu walokufa. Manangu nini? Manangu kwamba mama, hakuna kama mama. Kwa hivyo nimepata faraja sana kuona kwamba zetu nyie mtaungana nasi kuleta mabadiliko nchi hii. Mama anaanza kuwa na kazi tangu mtoto yuko mwezi wa kwanza. Samahani kina mama, sikukusudii kudhalilisha. Baba likeshamaliza shughuli zake, yamemwishia. Miezi 9 ije, ninasema kwa uchungu, mzazi wa pili anakoroma. Mama anajifungua tangu kitoto hakiwezi hata kujishika mpaka tunakuwa hivi tulivyo. Mama anaendelea kulea. Hapa hakuna mama mwenye mtoto hapa?
Huyu hapa ni mkubwa huyu, yaani amekuja mkutanoni lakini bado yuko kwenye ajira ambayo halipwi. Sijawahi kusikia mama akapewa 10. Hiyo shukurani yake kudhalilishwa. Naomba nikupeni ahadi ya mimi na mwenzangu Mheshimiwa Lowassa, ninapoyasema ya kina mama nayasema kwa uchungu na kuamini kwamba nyinyi ni nambari wani. Mungu atujalie mufike Ikulu, tuwasaidie mupate, tuwasaidie angalau basi mkenda kuzaa muheshimiwe, tuwasaidie mupate haki zenu kama vile wanavyopata wengine. Baada ya hayo, nawashukuru na nategemea sana tutashirikiana na nyinyi na kuna waahidi hatutawaangusha. Mheshimiwa, baada ya maneno hayo machache, nakukaribisha wewe au nampa mwenyekiti. Karibu mheshimiwa.
People, haitoshi, haitoshi hata kidogo, hata kidogo haitoshi. Peoples, salamu alaikum. Nadeko, Nadeko, people, people, Nadeko, nikiwaona hivi Nadeko, nazishangaa, nazishangaa, nazishangaa baraka za Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Hizi ni baraka zake Mwenyezi Mungu, sio mkono wa mtu. Rafiki yangu wa Zanzibar aliniambia haya anayopata si mapenzi, ni mahaba. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa mahaba haya, asanteni sana. Halima, asante kwa kunialika na asante kwa kazi nzuri unaifanya. Hongera sana Halima Mdee. Nimshukuru pia mke wangu kwa hotuba safi aliyotoa, lakini ilikuwa kazi kweli kweli, lakini hatimaye ameona kwamba nje ya CCM yapo maisha bora zaidi. Nakusudia, sikusudii kutoa hotuba, nakusudia kuwapeni kazi. Hotuba sitoi hotuba kwa sababu mambo mliyosema yako kwenye ilani yanafanyiwa kazi. Halafu mimi ni mwalimu, ukiweka vitu vingi sana kwa mwanafunzi anasahau. Kwa hiyo nimechagua jambo moja kuwapeni kazi, mnisikilize vizuri.
Nimekuwa mbunge kwa miaka mingi kidogo, zaidi ya 30. Katika watu waaminifu katika kura, faithful voters, ni wanawake. Mwanamke akikwambia anakupa kura, anakupa kura. Mwenzangu na mimi akipata bia kidogo na nyama kidogo anasahau. Kwa hiyo nataka kuwaomba mfanye kazi moja ya kunitafutia kura. Bado, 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 bado. Nataka tuwashangaze Watanzania, tuwashangaze maadui zetu. Nataka kura za kwetu. Hebu watakaonipa kura wanyoshe mikono. People! People! Nimeona, lakini sio ya kwako na mume wako tu, haizitoshi. Na wataka wanaweza kusafiri kutafutia kura wasafiri. Kila mahali, kila mahali mtafutie kura kwa mwenzako. Wako watu wanafikiri tumeingia mchezo huu kwa kucheza. Nataka tuwaonyeshe kwamba wanawake hawashindwi, taifa kubwa.